توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Mafatihu Rizqi kwenye halaka ya 13. Kwa mara nyingine tunaizungumzia ibada na tuangalieni utendakazi wake, jinsi inavyomteremshia bin Adam riziki yake ya halali kwa njia ya usahali. Bin Adam anapoipiga makamama ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawa mtiifu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akafuata maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na kuyakhalifu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsahilishia riziki yake ya halali. Kwani kuumbwa kwetu sisi, kama namna tulivyotangulia kusema, tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Masala ya riziki na amani zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu kuizingatia sana aya hii iliyo katika sura Quraish. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Makuraishi, falyabudu rabb hadha albayt, basi na wamuabudu Mola mlezi wa nyumba hii. Kina nani hao? Maneno haya waliambiwa Makuraish wakati wao, ndilo lililotakaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wao. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawadhamini riziki yao endapo watafanya maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, endapo watafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakamwabudu Allah. Asema Mola ambaye alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, Mola ambaye anawalisha wasipate njaa na anawalinda kutokumana na hofu. Allahu akbar. Bali hili la ibada ndilo alilotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale waliotangulia kutokumana na ahlul kitab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakasia dini yake Subhanahu wa Ta'ala. Akhi mubarak, ewe ambaye kwamba unaishtakia riziki imekuwa mzito, imekuwa na tabu, rudi katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uchukue bishara ya kuwa riziki yako itakujilia ipende ikatae kwa njia ambayo kwamba hukuitarajia. Wallahi, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe sote kwenye ibada zake na atupatie taufiki ya kuyafuata yale ambayo kwamba alituagizia.
الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.